Jamani, hawa watu waliuza eneo.
Fike lakini.
Walivyouza eneo watu wamejenga, wamejenga, wamejenga. Wewe subiri. Hawa kweli wana haki, lakini wanatumika na madalali, wanataka kuwadhulumu watu.
DC, samahani kidogo, samahani kidogo. Sisi hatukuuza eneo. Eneo letu limeuzwa na hao madalali.
Na nani? Na wale waliojenga pale, mbona kwenye kamati ya kwenye baraza mlienda mkakubaliana na hela ukachukua?
Wameuziwa na madalali. Sasa sikiliza DC, maelezo yalivyo. Kwenye baraza tulikubaliana usuluhishi, wale watu wakapewa muda wa kulipa ile pesa mwaka 2021 22, miezi mitatu wakapewa walipe kwa awamu. Baadhi yao wakatekeleza, wengine hawakulipa mpaka ule muda ukaisha. Ulipoisha ule muda,
Kwanza mjomba wako yuko wapi?
yupo hapo
Yuko wapi? Mjomba wako ndo aliteuliwa na mama yako asimamia, na mjomba wako alichukua pesa. Sasa nashangaa wewe ndo umemweka nyuma mjomba wako, umekuja front.
mjomba, njoo. Yupo.
Mjomba wako ndo alipewa ile kazi.
Mjomba njoo.
Wewe umekuja katikati ya mchezo.
Hapana.
Na mimi na nyanda zangu si nimezinyaka.
Yote yataeleweka.
Lakini si wewe mama yako ndo alimteua mjomba? Hukuwepo wewe.
Nilikuwepo na mimi.
Aliyeteuliwa nani? Ni wewe mjomba?
Mjomba alikuteuliwa yeye.
Jibu kwanza swali. Aliyeteuliwa ni wewe ni mjomba?
Aliteuliwa mjomba.
Haya, mjomba ndo aongee, sio wewe.
Salamu alaikum.
Aliko mjomba, shikamoo.
Marhaba, habari ya sasa hivi DC?
Salama mjomba, sikiliza kwanza.
Ndio.
Aliyeteuliwa kwenye hili swala ni wewe au bwana mdogo?
Niliteuliwa mimi lakini
Twende taratibu, ni nani aliyeteuliwa?
nilikuwa naye huyu.
Hujajibu swali mjomba. Mwenye eneo alikuteua wewe au huyo?
Mimi nimeteuliwa mimi na dada.
Basi yule bwana nenda ukae, mjomba ndo ukae hapa. Mimi naijua issue.
Hata dada ninaye hapa.
Mimi sijamuita dada.
Ndio.
Wewe si ulikuwa unaingia kwenye baraza?
Mimi ndio nimeenda kwenye baraza.
Na wewe ndio ulikuwa unachukua zile pesa?
Pamoja na dada yangu.
Subiri kwanza, twende taratibu.
Ndio.
Nani mjomba, sikiliza. Mimi issue ikija kwangu mezani na mimi naifuatilia, mimi sio boya.
Nasikia DC. Sawa sawa kabisa.
Mimi
Ndio.
naijua sana issue yenu.
Ndio.
Na ukileta uswahili swahili mjomba, wale jamaa naelekeza wanaendelea na mnakosa.
Sawa sawa kabisa.
Sitaki watu geugeu mnausubiri mnaosumbua wananchi.
Sawa kabisa DC.
Unaelewa mjomba?
Naelewa kabisa.
Umri wako ulionao na heshima aliyokupa dada yako, usilete ulaghai kwenye maisha ya watu.
Na niko naye dadangu. Hata hapo kwenye baraza nimekuja naye DC.
Mimi naijua issue yenu.
Waseme hao tuliokuwa nao.
Madiwani wawili, madalali wawili wamewapanga nyie. Najua kila kitu.
Hamna.
Haya, elezea.
Hamna DC.
Hamna DC, mimi wewe si mjanja wa mjini hapa, endelea.
Wala mimi nakaa Tanga. Ile eneo na
Mimi sijakuuliza unakaa wapi. Wewe nielezee issue ikoje.
mimi ndio nilipeleka kesi kwenye baraza la ardhi ya kata.
Achana na kesi la baraza, wewe nielezee mgogoro ukoje. Mnamsumbua huyo mama yenu hapo, mnamtumia vibaya.
Mgogoro kuna watu pale wameuziwa na madalali.
Twende kwanza. Dada yako alimuuzia nani mwanzoni?
Dadangu hakumuuzia mtu, eneo lilikuwa la mume wake, badala ya mume wake kufa, sasa huyo dalali ndio akauza kwa watu.
Achana na madalali, watu wa kwanza mliouzia walikuwa ni akina nani?
Mimi sijauzia mtu eneo. Mwenyekiti si yupo?
Subiri kwanza mzee.
Ndio.
Wewe kwenye baraza la kata ulichukua pesa ukuchukua hela?
Nimechukua pesa nikiwa na hawa na
Subiri kwanza, twende taratibu. Ulichukua pesa ukuchukua?
Tulichukua pesa kwa maelekezo ya mwenyekiti.
Subiri kwanza.
Na pesa nilizochukua hawa wanazijua.
Sikiliza mjomba, sikiliza bana.
Ndio mjomba.
Usinione mfupi ukanidharau, mimi na akili.
Sawa sawa kabisa.
Kwenye baraza la kata wale watu ambao wana lile eneo walivyotoa pesa ulichukua ukuchukua?
Nimechukua, wengine wako pale.
Hapo hapo subiri kwanza.
Ndio.
Kama eneo liliuzwa na madalali, kwa nini ulichukua pesa?
Kwa makubaliano kwamba tufikie kwenye suluhu.
Haya, makubaliano hayo hayo, wale watu watalipa pesa iliyobaki, wale hawaondolewi pale.
Sasa ilikuwa sio hivyo, lakini mheshimiwa.
Kama ni tofauti na hiyo, nenda mahakamani.
Sawa.
Sawa. Wale jamaa wako wapi?
Sawa. Hawako hapa, wengine wako hapa, waliomaliza wako hapa wengine.
Mpo hapa? Nendeni muendeleze lile eneo. Mimi nitawasaidia na wanasheria wale pale. Alafu tuonyeshane ubabe.
Sawa.
Silete uhuni. Umeenda kwenye baraza, mmechukua pesa zao, mmekaa nazo na mwenyekiti wa baraza. Wewe wakati umepewa pesa, subiri.
Wamesha, mimi sina pesa, sina mwenyekiti, mimi sikuchukua hela.
Subiri kwanza, ulivyopewa pesa hukumwambia dadako umepewa pesa. Alafu unaleta ujanja ujanja.
Nimemwambia huyu hapa aseme, huyu hapa aseme pesa zote nilizochukua huyu dada anajua. Mbona dada anajua? Mbona wengine wako pale? Hela nilizochukua wako pale wanaendelea na shughuli zao.
Bwana, hebu njooni, zimebaki shilingi ngapi? Mmekuja na zile hela?
Aje aseme.
Hela mmekuja nazo?
Njooni hapa mwalipe, njooni.
Bakiza 350,000.
Unayo?
Ndio.
Wapelekee pale. We DJ unaanza kuzingua. Mpe bibi hiyo hela, mpe bibi hiyo hela. Bibi shika hiyo hela. Hataki hela, rudi, rudi. Rudi, rudi huku wewe bwana. Wewe bwana rudi huku, usigombane na mtu, pokea maelekezo. Mpe mwingine wewe, ulibaki shilingi ngapi?
Mheshimiwa, imebaki 400,000.
Unayo? Mpatie. Mwenyekiti wa baraza yuko wapi? Mwenyekiti njoo hapo, maliza hii swala hapa. Tulishakubaliana na wewe ukakubali wanalipa. Na leteni ile barua ambayo mwenyekiti wa baraza mlikubaliana kwamba ilipwe. Ile barua iko wapi? Peleka pale kwa mwanasheria. Mwenyekiti, hao bwana ulikuwa umebakiza shilingi ngapi ngapi?
Mheshimiwa DC, nakushukuru. Huyu bwana alibakisha 400,000.
Haya, mpe mwenyekiti lakini.
Sasa Mheshimiwa DC, tatizo hili.
Ni maelekezo wewe pokea kwanza, usio na hofu wewe.
Haya sawa. Lete 400,000.
Lete lakini.
Kazi ngumu ile Mheshimiwa DC.
Haina shilingi ngumu, mimi si niko hapa leo.
Wewe unaelewa nimeshinda kwako muda mwingi sana.
Mimi nitakubali, itaongea, nitakuweka vizuri, wala usio na hofu.
Sawa.
Hesabu 400,000.
Lete 400,000.
Haya, wakabidhi watu.
Lete njoo nisaidie hapa.
Ndio chukua hiyo hela. Tunamaliza haraka.
Mjumbe wa baraza njoo, lete njoo.
Na wakikataa hiyo hela, mwende mnunue tofali kesho.
Njoo nisaidie. Lete yaridi ya 800,000 hapa iko wapi?
Na yule bwana ilibaki shilingi ngapi?
Kuna yaridi ya
Shilingi ngapi?
yule inspector 800,000. Lete 800,000.
Toa. Alafu tunakata 10% ya halmashauri.
Lete chukua.
Hapa hapa kila mtu anachukua cha kwake.
Kaoneka Leonard, naomba 350,000. Naomba 350,000.
Tunaenda moja moja mwenyekiti.
Magdalena, naomba.
Kwanza huyu ni mwenyekiti mstaafu, moja moja. Haya, huyo mwingine alibaki shilingi ngapi?
Huyu ilibaki 350,000.
300,000. Chukua na nyingine. Bibi, bibi.
Huyu 300,000.
Bibi. Bibi huyu hapo. Yaani mnauza viwanja halafu mnageuka watu kwa kuwa mtu amekuja na hela ya juu. Kama hutaki kuuza kiwanja usiuze.
Mheshimiwa DC 800,000 ya Inspector Lydia.
Sawa.
800,000.
Mpe bibi.
Mheshimiwa DC hawataki.
Mpe bibi, hajakataa, mpelekee yule pale hela.
Bibi, chukua pesa.
Bibi shika hiyo hela kwanza, shika.
Ndio migogoro bibi, chukua pesa.
We mjomba. Naye chukua mjomba, mpe mjomba.
Chukua.
Mjomba chukua.
Malizeni migogoro. Naomba.
Mnakataa mwanaume aziri hela.
300,000. 400,000.
Kwenye maisha usizire vitu vitatu.
Naomba chukua. Ya Sudi.
Mwenyekiti subiri kwanza. Naombeni ndugu zangu niwaambie kitu. Halo, mambo? Mkutano oye. Ngoja niwape siri moja. Kwenye maisha usizire vitu vitatu. Usizire mwanamke. Ukizira mwanamke anaolewa. Usizire pesa. Ukizira pesa zinaenda. Usizire uchaguzi. Ukizira mtu anatangazwa. Mwenyekiti mwingine shingapi?
Sudi 400,000.
Mpe mjomba. Mjomba shika hela. Shika hela mjomba wewe.
Bwana chukua pesa. Migogoro hii sio mizuri, mimi nitesa mule. Chukua pesa.
Mjomba shika hela. Mjomba shika hela bwana. Ukataaje hela wewe? Hapa tumesema show show.
Leonard 350,000.
Mpe mjomba, mjomba aliteuliwa na mama.
Leonard. Leonard.
Mjomba shika kwanza hela.
Chukua pesa.
Shika hela mjomba.
Leonard.
Dada amekuamini mjomba.
Magdalena bei gani hizi?
Shingapi hiyo?
Za Magdalena hizi 300,000.
Shingapi? Hesabu mwenyekiti.
Leta hakiki.
Hakiki hiyo. Mjomba shika hela, dada alikuteua. Subiri kwanza, makubaliano yapi? Dada alikuteua, wewe umeshapangwa na madalali, mimi najua issue yako.
Mwanasheria yuko wapi? Yuko site?
Shika hiyo shilingi ngapi?
Yuko hapa.
Hiyo ya nani?
Chukua.
Shika mjomba, shika na hiyo.
Mjomba hii hapa.
Shika hela mjomba, shika hela.
Ya Magdalena 300,000.
Shika hela mjomba. Mjomba nakupa ulinzi, mgambo aenda mlinde pale mjomba asije akatekwa.
Magdalena 300,000 na 80 hapa analeta 300,000 Mheshimiwa DC.
Mgambo nenda mlinde mjomba pale, asije akapigwa roba ya mbao.
Mheshimiwa DC 300,000 ile kabidhi.
Ikabidhi.
Chukua pesa hiyo.
Mjomba shika hela. Shika hela mjomba.
Chukua pesa.
Haya, afisa mtendaji. Nenda nao ofisini mwandikishiane. Mjomba nenda ofisini pale. Nenda ofisini pale, nenda ofisini mjomba.
Wengine wako wapi? Wengine wako wapi? Wengine wako wapi? Wengine wako wapi?
Haya, nyie mliotoa hela nendeni ofisini.
Mheshimiwa DC, bado wengine wawili. Bado wengine.
Nilisema waje hapa, wako wapi?
Eti wako wapi wale wenzenu? Afande mama Koneka yuko wapi?
Haya, nendeni mwenyekiti, rudisha maiki yangu kwa yule bwana, nendeni ofisini pale.
Naam. Nakushukuru, asante. Asante.
Wapeleke ofisini pale kwa mtendaji. Nendeni ofisini pale. Mnauza maeneo mara mbili mbili hapa. Watu. Mjomba wewe tunza hela. Ukizikataa hizo hela hao wanaenda kununua tofali. Mnaenda mahakamani na wekea wanasheria. Mnakosa vyote. Hakuna uhuni hapa leo, udava udava tu. Mwingine haya, mpe mama, kaa tu hapo hapo, wewe kaa uongee.